Uhuru wa Yesu. Habari za tangu jana. Watakatifu, muda ni ule ule Mungu ametupatia. Mahali hapa unaleta maombi yako ambayo unayaomba kwa Bwana mwaka 2026. Unatamani kuona Mungu anatenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo uliyoyaandika unakuja unayaweka hapa. Wajibu wetu sisi ni kuwaombea, na utakuwa unaweka tiki moja baada ya jingine kadiri Mungu anavyotenda. Ikiwa Mungu amesema na wewe, unaleta shukrani yako, sadaka, unaweka kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ratiba yetu itaanza asubuhi saa 3. Na kwa wale ambao Mungu atawajalia neema ya kufunga, yani usije kwa tumeambiwa kufunga. Kwa sababu kufunga lazima uwe na ajenda. Sasa unaweza usiwe na ajenda. Kwa hiyo usifunge kwa ajili ya wenye ajenda tafadhali. Kwa wale ambao mtajaliwa, Mungu atawapa neema ya kuishi maisha ya kufunga. Kesho Ijumaa tutaanza asubuhi saa 3, na Jumamosi tutaanza asubuhi saa 3 mpaka saa 11 tutamaliza. Tutakuwa tuna muda wa kujifunza neno la Mungu na kuomba. Kujifunza neno la Mungu na maombi. Kwa hizi ni siku ambazo tunapata muda wa kuombea mahitaji yetu, kumshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali ambayo ameyatenda na vitu vingine, kuombea huduma, utume na kila kitu ambacho tunahitaji kuwa nacho. Kwa hiyo tutapata huo muda wa siku nzima ya kuomba. Yaani ni kuomba, hatuna stori zingine. Tunajifunza neno la Mungu, tunaomba. Tunajifunza neno la Mungu, tunaomba. Hiyo ndio hatua ambayo tutapata nafasi kuwa nayo kwa ajili ya siku hiyo ya kesho na Jumamosi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo weka mazingira na matayarisho mazuri kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Bwana. Jana tulijiuliza swali la kwa nini tuishindanie imani, si ndio? Tulipata majibu mengi mbalimbali tuliyokuwa nayo. Mimi ninapenda sasa na mimi nianze kutoa majibu machache hapa, mengine tutayaona kesho, lakini leo nafikiri ninaweza nikaangalia moja. Kwa nini tuishindanie imani? Kwa nini tuishindanie imani? Kwa nini tunaipigania? Kwa nini tunaishindania? Kwa nini tunaishindania imani hii? Kwa nini? Tumekwisha kuiona hiyo imani ilivyo, tumeipataje, ina misingi gani, ina vitu vingapi? Lakini kwa nini tuipiganie? Utakatifu, tunaipigania imani kwa sababu moja ninayoanza nayo hapa, kwa sababu ya mafundisho ya uongo au walimu wa uongo wapo wanafanya kazi. Si unanielewa vizuri hapo? Maeneo yasiyochimba dhahabu hauwezi ukakuta kakumba. Kakumba ni aina ya vitu vinavyofanana na dhahabu. Ni aina ya vitu vinavyofanana na almasi. Sio almasi, ila inafanana. Sasa kwa mtu asiyejua almasi anaweza kuuziwa kakumba. Si unanielewa vizuri hapo? Sasa tunaipigania, tunaishindania imani kwa sababu ya walimu, kwa sababu ya mafundisho Ya uongo. Mafundisho ya uongo, ninaomba tuangalie tu kwenye hicho kitabu chetu. Turudi kwenye hicho kitabu chetu. Tusome vizuri tuone walimu wa uongo wanaelezwaje kwenye hiki kitabu. Wanaonyeshwaje? Wanaonyeshwa vipi hapo? Wanaonyeshwaje hawa walimu wa uongo? Mafundisho ya uongo yanaonyeshwaje? Tuone. Hebu mmoja nisomee mstari wa 3. Anza na mstari wa 3, unasemaje?
Neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Wapenzi, ndiyo kwa habari ya wokovu ambao ni wa kwetu sisi sote,
naliona imenilazimu kuandikia
ina ni lazimu niwaandikie ili niwaonye kwamba
ili niwaonye kwamba muishindanie imani
muishindanie imani
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Mstari wa 4,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Nisikilize, ishia tu hapo, tutaendelea baadaye. Naomba unielewe. Hawa waliojiingiza kwa siri ni walimu wa mafundisho ya uongo. Hawaingii wazi kama unavyofikiria. Wana majina mazuri, wana sifa njema. Watakatifu, ukitaka kumdanganya mtu kuwa rafiki yake, ukitaka kumdanganya mtu msaidie kwanza. Kuna kipindi Watanzania walitapeliwa sana na Waganda. Walikuwa wakifanya nao biashara. Unajua walikuwa wanafanyaje wale Waganda? Yaani mwanzoni mnapoanza biashara walikuwa waaminifu sana. Unamtumia hela na kutumia mzigo, unamtumia hela na kutumia mzigo, unamtumia hela na kutumia mzigo. Anakubembeleza kuanza kwenye mtaji wa chini, anakubembeleza, anakubembeleza mpaka kuhakikisha kwamba mtaji unakuwa mkubwa. Ulikuwa unamtumia 600,000, mwisho unamtumia 2,000,000. Ulikuwa unamtumia milioni 2, unamtumia milioni 20. Ulikuwa unamtumia milioni 20, unamtumia milioni 60. Ulikuwa unamtumia milioni 60, unamtumia milioni 100. Anakuletea tu mzigo kama kawaida. Akishakuona umefika kwenye level inayofanana kwenye milioni 100 ngapi, anakata na kukata sharoni, anapotea. Anakuacha maskini. Si kama unanielewa? Mola yasema. Si kama unanielewa? Yaani sisi huwa tunawahi tu kusikiliza mtu anaongea ya ovyo ovyo. Tunasema hili naro. Ninapozungumzia mafundisho ya uongo, sio uongo huo unaowaza wewe namna wanavyofanya kazi wao. Wanafanya tofauti. Tofauti. Uongo wao wanapotaka kuuzamisha kwa mtu, wanauzamisha kwa gharama. Unanielewa eh? Hata kama wanapotaka kukuingiza kwenye dhambi, wanakuingiza kwa gharama. Yaani hawakuingizi kama unavyofikiria. Sio, unanielewa hiyo? Yaani hawakuingizi kama unavyofikiria. Utafanya nao biashara kijana, watu utaanza kufanya nao, watakuwa karibu na wewe. Watakupatia mtaji, huna hela, wataanza kukupa hela zako zao. Unakuwa unaendelea na wewe kama mtaji wako. Unaelewa? Unaanza kupata faida. Ila kila unapoenda kufuata mzigo kama ni Ziwani au Dar es Salaam, unapoenda wakifika kule wenzio wanachukua, wanaenda kulala na vitoto humo, wanachukua na wanawake. Wewe unaenda kujikunja peke yako mtakatifu. Hawana shida na wewe, mnaamka asubuhi mnaenda mnahemea mzigo na nini mnarudi. Sio, unaelewa? Kidogo kidogo baadaye wanaanza kuwa wanakutania. Mnapokwenda kula wenzio wanakula wakiwa na wenzao pale. Halafu jamaa wanaanza kukutania, jamaa wewe bora wanaanza kukutania kama wanakutania tu vitu vya kawaida, lakini hawamind, hawana haraka na wewe. Na mtaji wao waliokupa wala hauna riba. Na hata unapochukua mzigo ukifika mahali ukawa unapereza hela, wanakuongeza tena zingine. Unachukua mzigo unafanya nao kazi. Ipo siku watakapokuwa wameona revo ya kuamini kiwango cha kwamba huwezi kuvunja, huwezi kumkatalia Unajua kuna wema mtu anaweza kuufanya kwenye maisha yako ukafikia kiwango cha kutokumwambia hapana. Ndiyo kazi ya hawa watu wanavyofanya siku hiyo. Yaani ni hivi, mpaka chumba wanakulipia na wanakubadilishia, wanakutafutia chumba. Ulikuwa na chumba cha 15,000, wanakuchukulia chumba cha 150,000 wakiwa wamekuunganishia na katoto ndem, nakufungia kwa mazingira kwa hapo. Anakuambia tumeshalipia kila kitu dogo. Unavunja heshima ya watu waliokupa mtaji. Leo sasa unaweza kujifahamu na wewe ndo wanaokupa hela, ndo wanaofanya nini kwa hatua inayowezekana kuwepo. Hebu niambie. Ni haraka kusema mimi nakataa, mimi nakimbia, nafanya kazi. Fanya. Lakini kumbuka, walimu wa uongo tunaowazungumza hawa sivyo kama unavyofikiria. Wanaingia kwenye maisha ya mtu underground, wanajichimbia chini, anakuwa rafiki wa karibu na wewe. Ukipata shida yupo. Dada yangu, mbona naona hauko vizuri, una shida gani? Nieleze tu mimi nieleze tu mdogo wangu, nitakusaidia. Unajua haya maisha si nini. Ana tu principle hivi tuzuri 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 tuzuri, anakusaidia. Unapata shida, umeachwa na mume wako kwenye changamoto za namna fulani hivi, anakusaidia. Kwamba unajua wanaume, yani nakwambia mdogo wangu, wanaume hawana matatizo, lakini mvumilie tu, si unachuni. Yani anakuwa pamoja na wewe, anakupitisha kwenye mashimo fulani, yani yuko pamoja. Wakati mwingine umewacha, huna hela, huna nini, anakuchukua anakupeleka sokoni, unaenda unahemea unavyotaka, halafu yeye anafanya nini? Analipa pesa yake. Unamwambia sasa, dada, hivi vyote unavyonihemelea kunipa hapa nitavilipa lini? Mume wangu mwenyewe haeleweki. Naomba dada yangu, haya maisha mimi mwenyewe sijui nani atanisaidia. Sio, unaelewa? Mimi mwenyewe sijui nani anaweza kufanya nini kunisaidia. Usijali, kama nitakosa tutalala njaa wote. Na hawezi kufanya jambo haraka kama unavyofikiria. Hapana. Atakuvusha kukutoa huko. Ulikuwa hana hata kikundi kakucheza kamoja hukuwa nako, akakujikuta amekuunga kwenye kikundi na jina lako analichezea na anakulipia. Mwisho wa mwaka unapokwenda kuisha, jina la kwako alilolichezea anakata pesa katikati, zingine anarudisha za kwake, zingine anakupatia wewe, na anakuambia na wewe uanze kucheza, huwa unafanya tu shughuli, huwa unafanya tu biashara. Jamani, huyu mtu ni mbaya. Watakatifu, huyu mtu ni mbaya. Amehusika kwenye maisha yako, kwenye familia. Mtoto anauma, babu anampigia simu anakata, hawezi hata kupokea. Anabeba mtoto anampeleka hospitali, anamhudumia, mtoto anapona, anarudi, hataki kurudishiwa gharama yoyote. Mnahangaika naye mtaani, mnatoka mnaenda wapi? Huyo mtu unamuona kama nani kwenye maisha yako? Tuambizane ukweli. Huyo mtu unaweza ukamdharau? Unaweza ukamfikiria kama unavyosema mapema kiasi hicho? Hapana. Na sio mwezi, na sio miezi miwili, wakati mwingine miaka. Lakini moyoni ana jambo. Moyoni ana jambo. Analisubiria wakati wako fanya nini? Uive. Siku litakapoiva hilo jambo, yani anakuingiza kiurahisi. Yani bila wewe kujua, utajikuta umezama mzima mzima. Sio, unaelewa hayo? Yes. Kama mazingira ndio hayo ya changamoto ya mume wako, yeye pia anaweza kuziadapt changamoto zako akazifanya kuwa za kwake, na akasema changamoto ulizonazo ndizo anazozipitia yeye kwake. Si unanielewa? Changamoto unazozipitia ndizo anazozipitia yeye wapi? Nyumbani. Anakuambia dada yangu, tuvumilie tu, tufanye nini nini hapa. Na anakupa mifano ya watu mbalimbali, Kwa mazingira ambayo wanavyokwenda. Kwa hiyo unajiona ni kama ni mtu mwenye ugonjwa wa pamoja na wewe, ni mtu mwenye kilio cha kwako, ni mtu mwenye tatizo la kwako, ni mtu mwenye shida kama ya kwako, ni mtu ambaye unamuona anafanana na yeye, mpaka unamtambulisha na ndugu zako. Wakija kukusalimia unasema ni dada yangu huyu, ananisaidiaga mno. Yaani nyakati zingine ambazo nakupigiaga simu, huyu ndio dada yangu ambaye huwa yani unamueleza pale, una introduce vizuri maisha yake, hata kama ukipata jambo nyumbani unaenda naye kwenye harusi, ukipata unaenda naye kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Siku moja ghafla binivu anakuambia, mimi nimeona jambo bwana mdogo wangu. Jambo gani tena hilo? Anajua huo muda kwamba sasa umeshavuka kiwango cha kumkatalia. Tutaishi hivi unafikiri mdogo wangu mpaka lini? Wanaume wenyewe ndio hao tunaoishi nao, hawawezi hata kututosheleza, wako kama kuku. Tutaishi naye maisha mpaka lini? Mwisho tutakuwa vichaa. Unasemaje sasa kwa mwenye tatizo la kufanana na wewe? Kwa hiyo dada yangu ulikuwa unasemaje? Ajenda atakayoenda kuiangusha pale mwishoni unasemaje? Si utamuunga mkono? Kwa nini? Kwa sababu ya safari mlioanza naye kule. Angekuja siku hiyo akakwambia unakaa unahangaika nini? Kwani usifanye ni nini? Ungemuelewa? Ungemtukana, ukamwambia ondoka. Tena hapa ni msaada wako kuondoka hapa. Kama ni msaada wa kijinga, sisi ni mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi unanifikiria. So, no! Watakatifu, naomba unisikilize vizuri. Tunapokuwa tunazungumzia habari ya walimu wa uongo wanaotafuna imani za watu, tunaopaswa kushindana na wao, wana elimu ya juu, sio kitu kidogo. Bwana Yesu akawaambia wale watu, mbona mnaonekana kuzidiwa na watu wa giza, wana akili na mawazo ya ziada. Biblia inasema sio ajabu malaika wa giza hujigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Na wakati mwingine kwetu sisi bado anaweza akaja kwa namna hata ya mafunuo ya Roho Mtakatifu, ukaanza kunena, ukapenda kwenda kanisani, yani tena ukapapenda kanisani, acha tu, acha na mambo, yani ukapenda kwenda kanisani, atakuleta kanisani, atakufanyia nini nini, yani kila kitu mtafanya, yani mtafanya, na mnaongea vitu vya ukweli tu kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Anaenda na wewe, anaenda na wewe, anaenda na wewe, anaenda na wewe, lakini anajua ni wapi siku ambapo anaweza kukupandisha, kukutoa kwenye hicho cheo cha ujinga, kukupeleka kwenye cheo cha werevu. Hicho ndicho kitu ambacho kinafanyika. Sisi mara nyingi tunaangalia, ukimsikilia mtu anasema oh, sura, unasema kwamba walimu wa uongo hao. Achana na hao. Tunaishi nao nyumbani, tunafanya nao kazi, na tumewaamini tukawakabidhi maisha yetu. Unalalamika, mimi kila ninapotaka kujaribu maisha yangu ya kiroho, kila ninapojaribu hata siwezi kwenda. No. Moja ya jambo la kwanza ambalo tunaweza tukaliangalia ni watu gani wa karibu ulionao, wakoje? Sio, unanielewa? Wakoje? Hivi unaweza kuishi kwenye kikundi cha watu 60, kwenye kikundi cha watu 30, kwenye kikundi cha watu 18 ni walevi, halafu usiyekunywa pombe peke yako? Raha yako inakuwaje? Maana unapofika muda wenzio wanalewa, wewe unafanya nini? Na wakilewa wenzio wanachangamka, wewe unaamua kuwaacha, unarudi wapi? Nyumbani, si ndio? Mbona mnakaa kimya jini watakatifu? Leo mbingu imekaa vibaya? Au nataka kukosa watakatifu hapa naongea na maana naona masikio yamelala ambavyo hayatakiwi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hebu tuendelee kidogo tuone bwana. Watu watanielewa. Twende, endelea na huo mstari wa 4. Tuendelee tuone. Hao wanaoitwa wanaitwa nini he? Wamejiingiza kwa siri. Wanajiingiza kwa siri, wanaingia kwenye maisha yako kwa siri. Wana njia nyingi za biashara, wana njia za mahusiano, wana njia za urafiki, wana njia za undugu, wana njia nyingi.
Twende.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Mstari wa 5. Tena napenda kuwakumbusha.
Sikiliza kwanza. Hapa unapokuwa kwenye shida, mfano mtu mmoja ameishi na wewe, amekusaidia we muda mrefu, amekupitisha kabisa kwenye shida nyingi mbalimbali, unapita naye, amekupitisha kwa moyo mweupe mzuri. Baada ya miaka mitatu amekuweka, umefika mahali ambapo ni pazuri, unakuja kugundua kipato cha fedha zake anazipata kwa njia zisizo halali. Unafanyaje? Alishakusaidia zaidi ya miaka mingapi? Mitatu. Unafanyaje? Unakata urafiki au unafanyaje? Niambie tu, unafanyaje? Maiki yangu imepotelea wapi? Ngoja nisikie sauti za watu hata watatu. Unafanyaje? Huyu hapa anasema anakata urafiki. Ehe, mwingine? Huyu hapa anasema yeye namkubalia tu, tunaendelea naye. Aha. Mwingine? Watakatifu, tuwe tunasema ukweli, unaingia njia panda. Unanielewa eh? Unaingia njia panda. Kurudi huwezi, kuacha huwezi, kumkemea huwezi. Si unanielewa hiyo? Eh? Hao ndio walioelezwa kwenye Biblia, wako mahali wana hofu, wanahitaji kunyakuliwa. Umeelewa eh? Yaani huyo ndiye ambaye anazungumzwa na hofu, yuko mahali anahitaji mtu wa kumnyakua, maana tayari amesha safiri mwendo, amefika mahali sasa anakwenda kugundua kurudi hawezi kurudi, kuendelea hawezi kuendelea, lakini bado yupo, kukataa hawezi kukataa. Kwa pale anahitaji apate mtu wa kwamba toka hapo. Si unanielewa Yesu? Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Wanageuza neema. Wengine wanatumia tafsiri hizi hizi za Biblia. Si unanielewa? Wengine wanatumia tafsiri hizi hizi za Biblia. Niliwahi kutoa ushuhuda hapa mara moja kwamba nikiwa nafanya kazi mahali, mwinjilisti wangu mmoja aliwahi kutongoza kwa kutumia Biblia. Unanielewa eh? Ukisoma kwenye wimbo ulio bora kuna mahali Selemani anaeleza, anasema kitanda chetu ni majani. Yaani anatoa, anajieleza mwinjilisti, anaweka na kamstari. Si unanielewa? Yaani ninyi watu bana. Anyway, kwa kuwa mnaona aibu. Lakini kuna mmoja hapa pengine angetusaidia kitu kimoja. Imagine mchungaji amekutongoza. Unahisi maelezo ya tangu mwanzo mpaka mnaenda kukubaliana hakuna andiko. Unajua. Sasa si ningelikuwa na uwezo wa kufanya kama wanavyofanyaga wale madaktari, nikawa na kasehemu kakuu namfunga kila mtu kwenye chumba chake, ningepata majibu mazuri. Lakini sasa hivi la wazi, ukikubali ndio, watu wanakuuliza swali, uliwahi kuona wapi? Sio, unanielewa? Tukiwa kwenye mkutano ule wa kwenye mkutano mmoja, Tukiwa kwenye mkutano mmoja, nikakutana na kesi. Nilikuwa nahubiri mimi. Nikakutana na kesi ya mtu, ya binti anasumbuliwa na mtumishi ambaye alienda kwake kama ana shida ya mapepo. Akaanza kumuombea. Kumbe ndio maana mnafanyaga tu vizuri wa mama, unapotaka kwenda kuombewa unajikamafreji, unavaa na tukanyampasira. Muwe mnafanya tu hivyo. Ikiwezekana kabisa vaa kanyampasira kabisa ya dangris. Warau iende isogee huku. Kwa sababu nilikuja kugundua issue ambayo iliyopo kwamba nilipoziona baadhi ya zile message za yule binti ambazo anatumiwa na yule mtumishi, zimeandikwa ndani yake kuna maelezo pia ya vile ambavyo alivutiwa sana alipomuona wakati anamuombea. Unanielewa hiyo? Kumbe wakati anaomba ule ufahamu, jamani, ufahamu wa kimwili huwa usafiri unapelekwa kwa wapi ati? Si unakuwa nao? Kwa hiyo alikuwa nao, mtumishi alikuwa nao. Anaeleza mazingira fulani hivi ya vile ambavyo alikuwa akiviona wakati anamfanyia huduma. Yaani watu bwana, kuna vitu vya duniani. Kwa hiyo mimi nikwambie, nikiwa hapa Geita kuna mmoja naye alikuwa na changamoto ya kuzaa. Alikujaga hapa ofisini, akafika, akasema ameombewa sijui ni nini, akaambiwa akadirect kwenda kwa huyo mtumishi. Alirudi mkuku. Alipoenda pale akaambiwa, wewe una matatizo makubwa, unatakiwa kuombewa usiku wa manane. Usiku wa manane. Ni kweli ukafika usiku wa manane. Ilipofika saa 7 mtumishi akaanza kuimba wimbo. Namuona Bwana yuko juu, ameinuliwa juu, pindo lake la jaza hekalu, malaika wanalia mtakatifu, malaika wanalia mtakatifu ni Bwana. Anaita uwepo. Wakaamshwa kuombewa. Wanaamshwa mmoja mmoja kuombewa, yani jameni. Alafu mama zangu kwa kweli, unajua wakati mwingine ninawahurumia sana. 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 Anaambiwa tatizo lilonalo liko kwenye via vya uzazi. Kwa hiyo unachotakiwa kuwepo, vua nguo za ndani. Akashtuka kwanza akasema, na nguo tena za ndani? Issue inaelekea wapi? Akashtuka akasema, hii issue inaelekea wapi? Akamwambia mtii Roho Mtakatifu. Akamwambia mtii Roho Mtakatifu, Bwana anataka kufanya jambo hapo. Akamtii Roho Mtakatifu. Akavua, akaiweka. Unajua kuna vitu watu wanaviona kwenye runinga, wengine tulishasahau. Yaani unavyoviona vya kwenye runinga humo, vingine hata ni kama vya kujaribu tu. Sisi tumeona live. Na sio vya mbali, hapa hapa Geita hapa ninapoishi. Hatua ya pili ndio iliyomuogopesha zaidi. Wakapangwa, wamevulishwa nguo, wakapangwa hapo. Hiyo siku walikuwa watatu, wakapangwa hapo. Jamaa akakaa pembeni kama hapo, lakini kuna kachopsi, yani walipokaa wao na pale alipokaa yeye, unaona miguu tu hii inatokezea, huu mwili mwingine uwezo kauona. Sasa aliyeanza kuingia anaenda anakarishwa kwenye miguu ya mtumishi. Umeacha chupi huko, sasa unakuja kuombewa.
Sasa huyu wa kwangu sasa, roho ikamtuma chungulia. Alipokwenda kuchungulia, mlishawahi kuhudhuria ile issue ya wa mabasana? Wangapi waliwahi kutolewa mabasana? Hamna. Wewe kurwa wako ndio unawatolewa kanisani tu. Haya bwana. Alipochungulia hivi akambonyeza na mwenzie kwamba hebu angalia, ngoma sio yenyewe hii. Alikuja kulala hapa usiku hapa hapa. Maana nyumbani kwake hawezi kwenda na hawezi kwenda sehemu nyingine. Alifika hapa usiku saa 8 hapa, akaja akarara hapa. Tunapozungumza kuishindania imani, watu tunaangalia mazingira legelege ya kawaida kawaida tu. Hapana. Sio ya kawaida kawaida kama tunavyofikiria. Sio ya kawaida kama tunavyofikiria. Hapana. Hebu endelea. Kwenye mstari unaofuata unasemaje?
Tena napenda kuwakumbusha,
Tena napenda kuwakumbusha.
ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba
Nisikilize. Sio kwamba tunaojifunza hapa watu ndo mnaanza kuyasikia leo. Si, ndo leo mnaanza kusikia, si ndio? Sio kwamba ndo leo mnaanza kusikia. Hivi vitu mnavifahamu. Na kuna wengine vimewatokea kwenye maisha yenu. Ni aibu kuvieleza. Endelea.
Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Ya kwamba Bwana. Sikiliza. Tunaishindania imani kwa sababu Mungu anataka tuendelee kuishi kwenye imani. Tusipoishi kwenye imani, Mungu anatuondoa kwenye sistimu yake. Ndio maana anakupa mfano wa kwamba Wamisri, Waisraeli waliotolewa Misri, waliposhindwa kuishi kwenye hiyo imani ambayo Mungu alipiga mapigo 10, na la 11 lilikuwa ni la kupasua bahari ya Shamu, bado watu hawa hawakumwamini na hawakuishi kwenye hiyo imani. Biblia inasema aliwaua. Tunanielewa? Aliwaua. Sisi tukiambiwa kwamba tusipoishi kwenye imani ya Kristo hatutauona uzima wa milele, sisi tunaamini kwamba Mungu ni wa neema. Si unanielewa? Mungu ni wa nini? Ni wa neema. Hakutuchera shigongo, atatuonea huruma. Lakini kanuni inataka tuishi kwa imani. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Endelea.
Mstari wa 6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele.
hao wamewekwa kwenye kifungo cha milele. Hebu achana na hiyo mifano kwanza, tuendelee kidogo tuone. Nenda mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, watu hawa ni wenye kunungunika,
Watu hawa ni wenye kunungunika,
wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao,
wanalalamika. Alafu wakati wanafundisha vitu vyao wanaishi kulingana na matamanio walionayo.
na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi.
Halafu yani kwenye swala la yani ule usiriazi wa mambo ya Mungu, wao wanazungumzia tu bra bra. Tulikuwa na nabii mmoja hapa, alikuja hapo. Yeye alikuwa anajiita kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi. Yaani anazungumza vitu fulani fulani hivi tu, hata Biblia hata neno tu hata hana muda wa kusoma. Yaani anazungumza vitu fulani fulani, lakini watu walivyokuwa wamejaa. Yaani wana maneno ya bra bra tu, na wanapovifanya Havimpi Mungu utukufu, lakini badala yake vinamdhalilisha Mungu. Lakini watu wanashangilia. Na alipofungiwa watu wakalalamika, wakaanza kupiga mawe, tulikuwa na matatizo, watu wanalia, wanalalamika. Tusiende mbali, pale Kenya kuna kajamaa kalikuwa kanawapeleka kwa Yesu. Sio neno? Kalikuwa kanawapeleka wapi? Kwa Yesu. Na kalikuwa kanawapeleka kwa Yesu, walikuja kugundua serikali kalishapeleka watu wengi kweli kwa Yesu. Kalikuwa na eneo kubwa kamenunua kama kafarume. Kalisha zika mule polini watu wengi. Kanawapeleka kuonana na nani? Na kanisa bado limejaa. Watu wapo tu wanakuja wapi? Wanakuja watu, wanakuja. Kwenda kupeleka wapi? Kwa Yesu. Na ili uelewe kwamba eneo tunaloliishi linatawaliwa na mafundisho ya uongo na walimu wa uongo, moja ya viashiria vinavyotuonyesha ni watu kutokupenda ukweli wa neno la nani? La Mungu. Kwa sababu kama mtu hapendi ukweli wa neno la Mungu, anapenda nini? Tunanielewa? Kama mtu hapendi kuambiwa ukweli, maana yake anapenda uongo. Ndio maana yake. Kwa sababu kama hauwezi kuliamini neno, unataraji uamini nini? Nilikuta watu wanaomba, wanamtafuta Roho Mtakatifu. Wamepewa adhabu kuanzia asubuhi kuita Yesu Yesu. Yaani wapo watu wanaita tu Yesu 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 Yesu. Eti Roho Mtakatifu atakuja ukamate tu mdomo. Maombi ya kufunga kuanzia asubuhi watu wamekuja hapo. Kipindi sasa ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka. Watu sasa wanaita Yesu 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 Yesu, wanamsubiria Roho Mtakatifu aje. Yaani kwenye Yesu Yesu utashtukia tu anaingia. Halafu ana Yesu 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 Yesu. Kilichokuwa kinatokea pale ni kwamba unajua kila mtu hapa ana mizimu ya kwao. Sasa ukishapiga kelele sana, kinachofuata ni mizimu ya kwenu inapanda. Kama ni ya Kishashi, kama ni ya Kijaruo, kama ni ya kinini, inashuka. Unaanza na kuanza sasa kunena sasa, unaanza kuongea Kishashi, unaanza kuongea Kiruga. Kajamaa kanasema tu ho riko sakaba. Hariko saka liko saka. Yaani watu wananena, watu wanazungumza lugha za kwao, mizimu ya kwao imeshuka. Yaani watu hapo, watu wanapiga kelele, wanalia. Sasa cha ajabu kilichokuwa kinatokea, wengine wanaomba na vitambaa vyeupe, wengine wanaomba vitambaa vyekundu, wengine sio kwa sababu huyu Roho Mtakatifu wa kuomba na vitambaa vyekundu huyu anataka vipeleke wapi? Lakini watu wa yani uongo, watu ndo tunapenda uongo. Yani siji watu, yani ukifika pale ndo unajiuliza yani. Mara nyingi gari la mlevi tunalipenda kwa sababu linawahi kufika mapema. Si ndio? Kwetu kwenye barabara la kwetu kule kulikuwa kuna kadriver kamoja kalikuwa kakarikenye. Kalikuwa kanapiga gongo, kanaletwa kamebebwa. Kamebebwa, kamekunywa gongo. Kanakuja kanawekwa kwenye steering key. Wanakafungia mlango nde. Kanakamata gari. Inaanza sasa gari kwenda kamerewa nzwi. Dereva mlevi. Yaani watu tunapenda gari la dereva mlevi. Mimi napenda tunawahi kufika.
Tunapozungumzia swala la mafundisho ya uongo watakatifu, sivyo kama tunavyofikiria. Mtu hawezi kutokea hapa akaja tu kwa mko wapumbavu sana. No, no, no. Hapana. Watu wenye haya mafundisho kwanza wanajali. Ukifika kwenye huduma zao wanakuhudumia. Unaweza ukafika tu siku hiyo umefika wakakuona una akili inayofanana fanana na ni wana saikolojia wazuri. Ukifika tu anakuona kwamba mama, naona wewe kichwa chako ni cha hela, natajirika sana. Ehe, nani mhudumu wangu yuko hapa? Hebu niletee shilingi milioni 2 huko. Nikupe hizi milioni 2 za mtaji. Unapewa na milioni ngapi? Sio kama unavyofikiria. Sisi tunaongea bure tu hapa. Hapa sasa hivi nimewaleta kuanzia saa 9 na wapiga story tu. Hata hela sina za kuwapa. Hata maji ya kunywa sina. Eti ninawaambia ukweli. Lakini hawa jamaa ninyi mmesahau, si alikuja hapa jamaa mwingine hapa alikuwa anagawa shilingi ngapi ngapi hapa? Wakaitwa watu kwenda kucheza. Hapo anayecheza vizuri anapewa nini? Hela na nabii. Watu wakaenda kukatika hapo mziki. Wake mziki. Wakaenda watu kukatika. Wakataka anacheza, anacheza, anacheza. Akachoka wa kwanza akapewa hela. Akakatika katikati mwingine akapewa hela. Watu yani kesho yake sasa palijaa hapo Kalangalala. Yani jameni, tunalazimika kuishindania imani kwa sababu tumezungukwa na manabii wa uongo. Wametuzunguka, wanatuhudumia, wana kila aina ya huduma na vitu vizuri. Sivyo kama unavyowafikiria kwamba ni wabaya ukiwaona. Hapana, ni wema sana. Ukifika lazima wakupokee tena kwa heshima. Sisi hapa mgeni hata unakuja peke yako tu. Hakuna hata mtu akukupokea. Kwenye makanisa ya hawa wenzetu, ukifika tu pale mlangoni, mgeni karibu sana. Leo ni mara yako ya kwanza kuja, unaandikishwa, unatoka wapi, jina lako ni nani, umefikia wapi, wewe una nini, una shughuli gani na nini, na mazingira yanawezekana kuwepo. Kama una njaa unapelekwa, unaenda kula kwanza. Baada ya kumaliza kula unapewa na mtu wa kwenda kukaa naye atakayekuwa anakusaidia kujua mambo yanayofanya nini, yanayoendelea. Ukiwaona nyuma huko wamekaa kina mama Matonge, hiyo ni siku ya huduma ya mchungaji. Ukiwaona wamekaa kule nyuma kusubiria watu, ujue siku hiyo ni harambee. Ndio unawaona watu wamekaa kule, wewe mtoa soko. Lakini wale watu unapofika unapokelewa, karibu sana, karibu sana binti yangu. Baba anasema, baba anasema, unahitaji kumuona baba. Kuna hatua za kupita mpaka kwenda kumuona nani? Baba. Yaani jamaa anaweka utaratibu wa kwamba kesho nitakuwa na, kwa mfano kesho ni maombi ya kufunga, si ndio? Ningetoa ratiba hapa kwamba jamani kesho nina ratiba ya maombi ya kufunga, ninahitaji wanawake 4 wa kunihudumia. Sio, unanielewa hapo? Mnajitolea. Na mnapojitolea mnaangalia piskali. Wewe uliye umbo Jumatatu hamna. Na kuna kuwa na watu wa kujiridhisha kwamba huyu ana sifa ya kwenda kumhudumia baba. Ni jameni. Nikakutana kabisa na mtu namjua kabisa ni ndugu yangu, nikakutana naye, wako 6, nabii yuko katikati. Ametangulia kule mbele, wako mabinti wawili, mabinti wawili wengine wako, mmoja yuko huku, mwingine yuko huku, wawili wako kule nyuma. Anatembea nabii na ndevu. Nikamwangalia kwa sana, bwana nabii ngwe. Wengine wameolewa, wamewaaka waume zao. Leo zamu yangu namhudumia baba. Na jamaa alivyo na kisilani, naye ana kaofisi kama ka kwangu hako, kana choo na ka chopsi. Yeye kale ka chopsi ameweka kitanda kakupumzika. Kuna mtu mmoja aliguswa hivyo, akaniambia kwamba sasa mchungaji, hapo wakati mwingine labda tukuletee. Nikamwambia nitafukuzwa hiyo siku namaliza kukifunga kitanda. Wanaopumzika kulala kwenye maofisi huwa ni manabii tu. Sisi walala hoi. Kwanza hata choo na chenyewe kipo tu kwa kujilazimisha. Kilibomoka lile dirisha la huku nikaliacha hivyo hivyo, sijalirudishiaka.
Tukimaliza maombi ya kufunga saa 11, ninyi ninawaaga wale wanaomhudumia nabii wanabaki, kwa sababu nitaendelea na mkesha. Na kama kuna mkesha tunaendelea kama hapa, nabii anakuja anafungua mkesha, anawaacha mnaendelea kuomba, anarudi nabii na wale wanaomhudumia, anaenda kwenye chumba chake kule kwenda kuomba na wale wanaomhudumia, na hao wanaowahudumia na wanatumia maandiko kwamba Yesu aliwatenga wale wengine sio ngapi, akawaacha, akachukua wale tena sijui watatu akina Petro akawaacha, yeye akajitenga mbele kidogo. Kwa hiyo hao wahudumu aliowapa, kuna mahali wanapoingia kuchuma wanapewa grade, mnabaki hapa, mnafika hapa, anawaacha hapa, anabaki, anachukua mmoja. Imeandikwa. Yaani jameni watu. Halafu kuna kucha kesho asubuhi mtu anatoka tena ana furaha, ametoka kumhudumia nabii. Bwana Samina anafika nyumbani sasa. Yani kwa kweli ina ningwa hene. Sisi tunaona kuna watu wanahangaika na mtu mmoja anaitwa, kuna mama mmoja hapo. Jina lake mnamjua hapo. Kuna wababa wanatembea yani jameni. Amependa kawimbo ka Festo. Anakapiga mpaka kwenye ibada zake. Amekafurahia kweli. Jamani, ya maisha yani kwa kweli. Kwa hiyo tunapozungumzia kuishindania imani, walimu wa uongo wanatumia njia nyingi na ni za siri. Kama una uhitaji, watatumia uhitaji wako kufikisha kile wanachokitaka. Kama una pesa, wanatumia njia yoyote inayowezekana na pesa ili waweze kufikisha wanachokihitaji. Wanafanya hii kazi kwa makusudi, wanajua, wanafahamu. Wewe usibaki tu kujidanganya kwenye mazingira yaliyopo. Wana kampeni mbalimbali wanazozifanya kwenye maisha ya watu. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa kuna maisha yanaitwa, dunia inaitwaje? Wanaitwa, kuna watu wanaitwa single mama, si ndio? Single mother, single baba, sijui single babu. Si unanielewa eh? Jaribu kufuatilia ilianzaje. Wengine yani wanaingia kwenye ndoa, wanaingia na wewe kwenye uchumba tangu form 1, anaweka uchumba na wewe, anakuhudumia ukiwa shuleni mpaka anakufanya kuwa dormant. Yani akili inamtegemea zaidi ya baba. Unaomba za tuition anakulipia.